Karibu tena. Watu watatu wamethibitishwa kufariki dunia katika kaunti ya Turkana kutokana na mafuriko yanayoshuhudiwa kote nchini. Zaidi ya watu 1,400 wameachwa bila makao, huku serikali ya kaunti ya Turkana ikishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu tawi la Turkana kutoa misaada. Mwanahabari wetu wa Turkana Mike Ekutan anakamilisha taarifa hii.
Hii ni taswira kamili ya mafuriko katika kaunti hii ya Turkana. Watu zaidi ya 1415 wamewachwa bila makao, huku mifugo zaidi ya 1381 wakisombwa na maji ya mafuriko. Akithibitisha kufariki kwa watu watatu kufuatia mafuriko, naibu gavana wa kaunti ya Turkana Daktari John Erus ameongoza shughuli za kusambaza chakula cha msaada kwa waathiriwa wa mafuriko wanaoishi katika kambi ya waathiriwa.
We have only lost about 3 individuals, and we continue to provide timely information to ensure that our families that live near the banks of the rivers are adequately warned and provided the assistance that they need.
Aidha, Erus ameahidi kuwa kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu tawi la Turkana, serikali ya kaunti itaendelea kuwashughulikia wakazi wanaoishi katika kambi za wakimbizi.
We are here to provide food items to 196 families that had to move to safer grounds because of the water volume from Kawalase River.
Wakati huo huo, Rukia Abubakar, mshirikishi wa shirika la Msalaba Mwekundu Turkana, amedokeza idadi ya waathiriwa waliotafuta hifadhi katika kambi ya Nataparka Kono.
Hii kambi iko na watu 196 households. Tuko na kutoka rika 0 to 5 to 69 years.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi wa Lodwar Township Ruth Kuya amesema pana haja ya wahudumu wa afya kupelekwa katika kambi za wakimbizi ili kudhibiti msambao wa magonjwa mbalimbali.
Kambi hii tunahitaji madaktari. Madaktari wawe watu wa kwanza kesho kufatana na Red Cross kwa kila mahali, kwa sababu tukiwa wengi magonjwa inakuja.
Nao waathiriwa wanaoishi katika kambi za wakimbizi walikuwa na haya ya kusema.
Tumeshukuru sana Red Cross imetuletea msaada, lakini kwanza tumepotesha vitu zetu mingi. Maji imebeba vitu zetu zote. Sasa hivi vile mnatuona hivi, kenye tuko nacho ni yenye Red Cross imetuletea peke yake.
Iweze kutusafia sehemu ya kwenda kuishi, maana tukizidi kukaa hapa hivi vitu yetu.